Yes.
Kwema.
Kwa unauliza kwema. Wewe sasa hivi ukitukuta wana Yanga waambie Yanga bingwa. Wewe unasema kwema tu ndugu yangu. Maana wanakuja mablaza tunagonga, inakuja mitoto mitoto tunapiga. Sasa sielewi wanataka kutuletea manani malaika au? Sasa na malaika wewe achague mwenyewe tuende tukacheze naye huko mbinguni au hapa ardhini. Maana sasa hivi wamekileta kile kiuza juisi wamenikipeleka kule kwa nimekigaragaza. Alafu Yanga wewe unajua kuna sometimes unaweza ukanuna afu kacheka kwa sababu gani unajue? Yaani kikoni nimekupiga goli moja ikiona umenuna. Yaani nakupa kagoli kamoja ili mradi ufurahi hata kwa sekunde kadhaa. Baada ya hapo wanaamsha ile mizinga ya nyuki. Yaani sasa lazima hiyo sehemu mng'ato na mkimbia kweli kweli yani. Sasa haka kana Mungu nimekapiga goli moja eti kanajifanya kanirudishia mimi goli moja. Na wakati mimi nilishamueleza kwamba yule Julio kwamba anasema kwamba Yanga ni mwembe ule ambao ukitoka nje ukiutikisa maembe yanadondoka, alafu yeye anasema ni muhende. Sasa anakutana na rais wa Wahehe. Namwambia kwamba Yanga sio maembe bali ni mpogolo. Sasa kwa sababu yule Julio ni Mhehe, ataelewa maana mpogolo ni nini. Mpogolo una mimba, ukiugusa hivi lazima ukuchome. Kwa kilichofanyika leo na Mungu kagusa mpogolo umemchoma. Na siku zote mikorosho, ndugu zangu, mikorosho siku zote mizizira iendagi chini. Ukileta pila kifulu fumbi tu mikorosho lote zimedondoke. Ukileta pila lingundi mbele muonani. Kwa nilichomfanyia ni kumletea pila kifulu fumbi, mpira lingundi kwishilia mbali, eti nangu ida nikunyole. Sasa kafinywa mwenyewe nani?
Mechi inayofuata ni dhidi ya Simba, labda salamu gani unawatumia?
Mama yangu Simbilisi yule akia Mungu. Najua Simbilisi unajua na malaria tangia hapa. Kwa sababu ametoka hapa na kwinini na malaria na typhoid na kila kitu. Sasa kaenda kule sasa ataenda kupelekwa tena hospitali kupigwa masindano, lakini kule sindano za kule hazitomtibu vizuri. Kwa hiyo nimemwandalia hapa sasa dawa inaitwa kwa Kiingereza Izekiwa. Kwa tarehe 30 sasa nitakuja kumpa hiyo dawa inaitwa Izokiwa. Kwa sasa tarehe 3, yani hiyo Jumatatu watatangaza Simba yafa kiume, lakini mimi najua atakufa kikikekika, atakuja kufufukia hapa. Kwa sasa unavyonambia timu ya Simbilisi uje unisindanishe na mimi Yanga ya moto, Yanga bingwa, Yanga fire moto combat, uje unilinganisha na wale wenye vigoli vya offside, vigoli vya offside wamesababisha mpaka VAR limetoka kule na ndege limekuja kufungwa hapa, mpaka mzungu siku hiyo hapa amekwenda kuangalia TV lao limeandika no signal no network, mzungu anabaki what Tanzania no yes please. Yani mzungu anashangaa VAR tangia ianzishwe mwaka 1872 ibara ya 38 kifungo nyui inasema ukizima VAR ya mzungu lazima uende jela. Kwa hiyo yule ana kesi ya kujibu kule alikokwenda. Amezima VAR ya watu ambao VAR hiyo haijawahi kuzimwa. Watu wanaweza kujiuliza no network ni nini na no signal ni nini? Kwa Kiswahili hakuna mawasiliano. Kwa hiyo wameenda kuangalia penalti ndani kwenye TV lao kwa wamelifunga, wamekuta TV linaonyesha no network, no mawasiliano. Yaani wale wazungu walikuwa wanaangalia ile TV, wanaona chupili chupili tu, wanaona paka paka na zula zulula, lakini kuonyesha kwamba kigoli cha penalti mchongo hawaoni, wakasema watu Tanzania tumeharibu mafuta yetu kuleta VAR hapa sasa.
Mzee wa Utopolo, unazungumzaje mgoli wa Mayele?
Yes. Ndugu yangu, Allah, tena umenikumbusha. Mayele sasa hivi atangazi kitanzania Tanzania. Anakwenda Chiko ushindi, anamtafuta Lemile Molo, Lemile huyu nani huyu Chiko anamtafuta huyu baba yake Bangala anarudisha kwake huyu Diala. Diala anapiga ndefu anamtafuta huyu Mayele. Mayele Mpenja sasa. Old Trafford, welcome to Tanzania Mayele. Na wakati kule kwao anakwenda Boko Boko Boko, anampa Sako Sako Sako. Go! Jamani tumeona kigoli cha Mazabe Mazabe huku. Magoli yanapatikana. Kiamba mbuzi au kule bombom. Why? Unilinganishe mimi. Mlete huyo Simbilisi nije nimgalagaze. Na kwambia tarehe 30 Simbilisi ndo anakuja kutangaza ubingwa. Kwa sababu hata katoto haka ambako alikatuma ndugu yake muuza juisi yule, maana Simba na huyu Azamu pipa na mfuniko. Huyu muuza Azam Cola, huyu muuza Mamo Energy. Sasa basi yule alilitoa lile kombe kule ndani akaliweka kwenye kodo. Sasa walikatuma haka katoto kana Mungu kaje kachukue kombe karudishe ndani. Sasa katoto kenyewe liko katuma kacha kubanga cha kubanga kametoa kombe kwenye kodo kameweka uwani. Kwa tarehe 30 sisi tunatoa kombe pale uwani na tunaliweka ndani kabisa. Yanga bingwa, mlete huyo Simbilisi nije nimdondoshee mpira kifulu fumbi kama alivyomdondoshea mtoto wake na Mungu. Na Mungu nimempa dawa inaitwa Ezekiwa tiba. Kwa mimi nimwambia aenda akamwambie blaza wake na hela alizomwahidi, amwambie blaza kile chumbo ulichotutuma wanapiga over nini sindano za kwinini, na blaza kazi unayo tarehe 30 watakupa dawa inaitwa Ezekiwa, kwa Kiswahili inaitwa tiba.
Utopolo, nimeongea.
Na kocha Julio hapo na amefunguka kuhusiana na ubingwa ambao wataupata Yanga. Amesema mechi yenu ya tarehe 30 na Simba, lakini pia amezungumzia kwamba mpaka sasa hamwezi kujitangaza bingwa. Nyinyi mnaongoza ligi tu.
Kwanza itakiwa sasa hivi ambulance zifanye kazi yake. Wamchukue Julio, wampeleke pale Muhimbili, ama kama kuna vipimo wampime hapa hapa. Unaweza ukakuta na malaria ya tumboni, ya kiunoni. Sasa yule mimi na wasiwasi, bora malaria ya kiunoni. Yule kakamatwa na malaria ya kichwani, kwa kidogo kidogo naona uchizi unamwanza. Hivi unavyozungumzia Yanga sio bingwa. Sasa hivi na pointi 14. Yule Simbilisi ana pointi za kupepea. Kwa tarehe hiyo tarehe 30 na mkanda huyo Simbilisi na kwa na pointi 17. Piga mahesabu. Zinabakia mechi ngapi? Na mimi nakuwa na pointi 17. Nifungwe zote. Simbilisi ashinde zote. Kwa mpira wake cha kubanga cha kubanga. Wala inarudi Iringa kulima. Ha jamani. Julio wuse kukaye kunofu kuleke kuna mungo na mungo yeifwe Simba ikupela kiki. Ah. Nimesema na tunaomba wakati siku wa kurudi watu taarifu, wanazika kule kule au wanaleta hapa, na sisi tutawapokea uwanja wa ndege, na wale wao wapitie na kimbinyiko kule Mbezi, maana wala kishagongwaga tu wanabadilisha njia. Baada ya kuteremka International Airport Mwalimu Nyerere, wanateremka Magufuli basi terminal Ubungo nani Mbezi.
Hivi mashabiki wa Yanga muda kama huu mna furaha gani? Kila siku nyinyi mnashinda, kila siku Mayele anafunga, mna furaha gani mashabiki wa Young Africans?
Na ndio maana hao wanaojaribu kumbeza Mayele, na ndio maana anakwenda sasa akiwa kung'uta, anaenda anatetemeka mbele
kama Mayele Zelensky.
Julio kalala ndani hana hamu, aseme Mayele ndo mwenye kiatu cha dhahabu. Nani kama Mayele? Nani kama Mayele? Piga kelele kwa Mayele wote. Yanga bingwa sio bingwa. Yanga bingwa sio bingwa.
Bingwa.
Yanga bingwa sio bingwa.
Bingwa.
Simba chali si chali.
Chali.
Simbilisi chali si chali.
Chali.
Tuimbe pa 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 pa. Pa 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 pa. Imeisha hiyo. Pa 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 pa. Pa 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 pa. Imbe pa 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 pa. Pa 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 pa. Simbilisi chali se chali.
Chali.
Tuimbe pa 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 pa. Pa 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 pa. Simba chali si chali.
Chali.
Simbilisi chali se chali.
Chali.
Tuimbe pa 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 pa. Pa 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 pa. Imeisha hiyo.
Mzee wa Mikito Nunu.